Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu kupitia jina la Yesu Kristo. Leo nina jambo zuri ambalo ningetamani ulisikie, hasa kwako wewe ambaye bado haujaokoka, ya kwamba kuokoka sio kubadilisha dini na kumwamini Yesu si dini pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuokoka ni nini? Nitakupa maana nzuri ambayo nimeiandaa leo kulingana na maandiko ya Biblia. Kuokoka maana yake ni kusamehewa dhambi zako zote na kuhamishwa kutoka katika dhambi, yani ufalme wa giza au ufalme wa shetani, na kuingizwa katika ufalme wa Mungu aliyekuumba. Na hii hufanyika baada ya kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sasa kuna maneno mawili mazuri hapa natamani nieleze kidogo, kwamba baada ya unapokuokoka ni kusamehewa dhambi na kuhamishwa kutoka katika dhambi na kuingizwa katika ufalme wa Mungu aliyekuumba, na kitendo hiki kinatanguliwa au hufanyika baada ya kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sasa neno Bwana na Mwokozi nataka niyatazame kidogo na wewe uyatazame kidogo tupate maana yake kibibilia. Bwana maana yake ni kiongozi wa maisha yako na mtawala wa maisha yako pia. Kwa hiyo unamwamini Yesu kuwa ni Bwana, kwamba unamwamini kuwa ni kiongozi wa maisha yako na mtawala wa maisha yako. Lakini pia unamwamini kwamba ni Mwokozi. Mwokozi maana yake nini? Mwokozi maana yake ndiye anayeweza kukusamehe dhambi na kukuhamisha katika dhambi na kukupa nguvu pia ya kushinda dhambi. Kwa hiyo Mwokozi ni yule ambaye anaweza kukusamehe dhambi zako na baada ya hapo anakuhamisha kutoka katika dhambi. Hakusamehe akakuacha hapo hapo, lakini anakuhamisha kutoka katika dhambi. Lakini sio tu anakuhamisha, pia anakuacha, lakini pia anakupa nguvu ya kushinda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna mwingine yeyote awezaye kufanya haya, yaani kusamehe dhambi na kukuokoa kutoka katika dhambi, ni Yesu peke yake. Kwa hivyo kuokoka sio kubadilisha dini na wala kumwamini Yesu sio dini. Sasa hebu tuangalie maandiko tuone yanavyosema juu ya utangulizi huu ambao tumejifunza, ambao nimeueleza. Jambo la kwanza kwamba kuokoka ni kusamehewa dhambi zako zote na kuhamishwa kutoka katika dhambi na kuingia au kuingizwa katika ufalme wa Mungu aliyekuumba. Tukisoma kitabu cha waraka wa Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 na wa 14, Biblia inasema mstari wa 13, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye 14, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Nitarudia mstari wa 13. Biblia inasema naye alituokoa wapi? Katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatutoa huko katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, yani ufalme wa Yesu Kristo. 14, ambaye katika yeye huyo Yesu Kristo tuna ukombozi. Ukombozi huo maana yake nini? Yaani msamaha wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie kipengele cha pili. Tumesema kwamba kitendo cha kusamehewa dhambi zako zote na kuhamishwa kutoka katika dhambi na kuingizwa katika ufalme wa Mungu muumbaji. Kitendo hiki hufanyika baada ya kumwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sasa tukisoma waraka wa Warumi sura ya 10 na mstari wa 9, Biblia inasema kwamba kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa hiyo unamkiri Yesu kwa kinywa ya kuwa ni Bwana, kwamba ni kiongozi na mtawala wa maisha yako, na moyoni mwako unaamini ya kwamba Mungu alimfufua katika wafu, Utaokoka. Kwa hiyo jambo la Yesu kufufuka kutoka katika wafu ni jambo la msingi sana ambalo limeshikilia imani hii katika Kristo Yesu, ambayo sio dini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu aliteswa kwa ajili yetu, alikufa, lakini jambo la msingi ambalo linatupa ushindi mkuu ni pale Yesu alipofufuka siku ya tatu kama alivyosema. Kwa hiyo baada ya hapo unakuwa umeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo jingine tumesema kwamba Mwokozi maana yake ndiye anayeweza kukusamehe dhambi na kukuhamisha kutoka katika dhambi na kukupa nguvu ya kushinda dhambi. Ukisoma kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka 21, Biblia inaeleza habari ya Yesu tangu pale taarifa imeletwa kwa Mariamu kwamba atapokea mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sasa mstari wa 18 Biblia inasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. 19. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. 20. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. 21. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Kwa Yesu ni Mwokozi, ndiye atakayewaokoa watu wake na hizo dhambi hizo ambazo zinawasumbua, dhidi ya hizo dhambi ambazo zimewazinga. Sasa jina Yesu sio jina tu ambalo alipewa, lakini ni jina ambalo lilitoka mbinguni kwa maelekezo maalum. Mariamu na Yusufu wakapewa kupitia mjumbe wa Mungu malaika, kwamba watampa jina hilo ambalo maana yake Mwokozi, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe. Jambo jingine tumesema kwamba hakuna mwingine yeyote awezaye kufanya haya ila ni Yesu peke yake. Hakuna mwingine yeyote awezaye kuyafanya haya, kukuokoa, kukusamehe dhambi, kukuhamisha kutoka katika dhambi na kukuleta katika ufalme wa Mungu, kukupa nguvu ya kushinda dhambi. Hakuna mwingine awezaye kuyafanya haya ila ni Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hauna haja ya kubadilisha dini, wala sikuambii ubadilishe dini, kwani kuokoka sio dini. Ninachokushauri leo hii, mwamini Yesu pekee akusamehe dhambi na kukuhamisha kutoka katika dhambi ambayo inakusumbua, dhambi ya namna yoyote. Hata kama ukiwa unaona kwamba hiyo dhambi ni ngumu kiasi gani, unaona kwamba labda umeua, umezini na kadhalika, anasamehe. Naye atakusaidia kushinda dhambi, atakusaidia kuishi maisha ya ushindi, nawe utamuona Mungu akikutendea maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuokoka sio kubadilisha dini, na kumwamini Yesu sio dini pia. Nikutakie siku njema ya leo, wakati unatafakari na kumwamini Kristo Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Enenda na baraka za Bwana. Mungu akutangulie na ulinzi wake ukuzunguke katika jina la Yesu Kristo. Amen.